Ayo people, hakuna kitu poa katika uundaji wa beat kama producer. Unaposikia kuwa beat imetulia bro, unasikia kama ni kiki, snare, congas, matoms, percussions, shakers, hata kama ziko, yani unasikia tu zimetulia zinacheza vizuri. Unasikia string zako. Kama kuna hii beat niko nayo hapa hivi. Let me show this beat eh. Niko na hili beat langu, beat yenyewe imetulia. Let me show you. Ukiangalia iko na elements. Beat kawaida inakuwa iko na, unaangalia hapa kuna mix bar, kuna vocals bars, kuna beat bars na kuna effects bars. Alafu pia kuna katika beat, wakati wa beat yenyewe bar yenyewe inakuwa imegawanywa mara mbili. Kuna drums na kuna keys. Keys zangu hapa ni FL keys, nimetumia FL keys, nimetumia gita moja, gita mbili, nimetumia gita mbili, hapo ndio maana niko na guitar mix iko hapa. Vile vile nimetumia ka brass. Nimetumia ka flute. Unajua unasikia ndio unasikia yani kuna ka flute kanapita tu pale. Ka melody yangu nimetumia nini, nimetumia trombone, alafu beat inakuwa na bass. Hizo zote zinakuwa ni side ya keys. Alafu unaenda side ya drums. Niko na kiki hapa, niko na snare, niko na percussions, niko na hats, niko na shakers, niko na crash. Sasa uzuri ni wakati unasikia zote ziko proper. Yaani zote, hebu acha nikuchezee usikie moja. Nataka kwanza usikie tu drums peke yake. Just usikie tu drums peke yake tu. Peke yake usikie drums zenyewe zimetulia. Beat ya ukweli, drums lazima kwanza zikutoe kwa kiti. Drums lazima zicheze zenyewe. Yaani drums zinakupea idea. Drums zinakuwa katika tempo. Drums zinakutumia katika tempo inatumia. Drums zinaleta energy. Unaona? Alafu keys huleta kitu moja muhimu sana. Keys, uzuri wa keys ni ati huwa zinaleta feelings, zinaleta rhythm. Acha kuchezea keys bila drums, sikie what keys bring in a music eh. Ukisikia na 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 la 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 la. Ukisikiza keys zenyewe huwa zinakupea feeling, zinakupea idea ya kenye unaandika. Hata kama hujaandika ngoma usikie tu umechezwa keys zenye zimekuja vizuri, unapata feeling, unapata yeah, I can do this thing, I can write this, I can write that, I can do this. No, it's all about kufeel. Hiyo ndio tofauti ya drums na keys. Lakini sasa zikichanganywa zote, you get something of this sort, man. Sasa kama hii beat yangu, lenje usikize ikianza, listen as inapoanza. Tuweke kila kitu, niache, let me unmute the drums. Usikie ikianza tu. Mwanzo tunakwambia inaanza na ka melody. Tunaanza hapa na nini? Mwanzo inaanza na brass, ka flute na FL keys jia chord progression. Alafu hakuna drum unaanza nayo. La la la. Oh, oh, oh. Aya. Zinaanza kuingia mdogo mdogo. Unaanza na shakers, percussion. Let's go. Na, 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 na. Let's go. Hii crash inakuwa ni kama alert, eh? Ni kazi yake ni anxiety hyper. Nasikia inakuletea kazi fulani. Ona, yani beat unaipanga venye ukisikiza una feel yeah, that music was made. Sasa ukiunganisha feelings za keys zinakusaidia kuandika wimbo katika hali halisi. Drums zinakupa energy. Energy.
So unaandika nyimbo yako katika energy inayofaa, feelings zinazofaa na melody inayofaa. That's Maya Class. This is Mwanamaya from Mayasounds. Let's do this, man. Until next time, this is Maya Class. I was just giving you a brief how a beat inapaswa kukuletea, or in a nutshell. I love you. Continue subscribing, continue supporting and sharing. This is Mwanamaya from Maya Sound, and this was Maya Class 1. Until next time, let's live on.
Usisahau kulike, kucomment, kufollow na kushare.
Mwanamaya.